Kumhamisha mtumishi bila kumlipa stahili zake. Sasa kama mtendaji anahamishwa, unaambiwa nenda kata fulani, haujalipwa, marufuku. Kwa sisi tutaandika huku barua kwamba marufuku kumhamisha mtendaji wa kata kumpeleka kata nyingine au maeneo mengine bila kumlipa stahili zake, na yale madeni yanatakiwa yalipwe ndani ya miezi 3. Ikishindikana, basi tuletea taarifa kwamba mimi kama mkurugenzi nimejitahidi kulipa hawa, nimelipa, bado hawa nimewaweka kwenye mpango wa kuwalipa. Mwisho wa siku mtakuwa mnahamishwa tu kama kuku. Unachukuliwa leo unapelekwa zizi hili, unatolewa unapelekwa kule, alafu ulipi chochote. Matokeo yake mtu miaka 5 anaidai halmashauri milioni 6, milioni 7, milioni 10. Anapata wapi? Na maisha yenyewe ndio sasa, maisha sio kesho wala jana. Maisha ni sasa, yaani ulipo hapo sasa ndio maisha. Wanakwambia utalipwa, utalipwa, utalipwa. Wewe unajua kesho yako. Kwa hiyo watendaji, wakurugenzi wahakikishe kwamba wanawalipa watendaji stahili zao kabla hawajawahamisha. Yaani unapotoa barua na hela imesoma kwenye akaunti, vinginevyo hamna kuhama mtu. Kwa hiyo ndio maelekezo nayatoa kwa mkoa mzima. Usimhamishe mtumishi au mtendaji wa kata au afisa elimu au mwalimu kama hujamlipa hela zake. Na yoyote atakayehamishwa hajalipwa hela zake, marufuku kwenda kwenye kituo kingine mpaka alipwe hela zake. Hamna kutoka. Na wakikulazimisha wewe nenda kumwambia mkuu wa mkoa aje anitoe hapa. Kamwambieni mkuu wa mkoa anitoe hapa nilipohamishwa. Yaani hapa ninapotaka mimi nihame hapa, kamwambieni mkuu wa mkoa anihamishe.